Ushirika kwa namna ambavyo ulivyojengwa na waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake, ilikuwa kwamba msingi wa kuondosha unyonge ni umoja, si ndivyo bwana? Mnapokuwa wamoja ndio mnaondoa nini? Unyonge. Kwa hiyo tulipopata uhuru tukatazama namna ya kuwaondoa Watanzania walio wengi ambao walikuwa wako katika hali duni sana za unyonge, wasiuze mazao yao moja mmoja, watadhulumiwa na wanyonyaji. Ndio Mwalimu na wenziwe wakaja na neno la ushirika. Sasa ninyi msipoteze asili ya jambo hilo, ikawa kwamba ushirika sio tena kimbilio la wanyonge, ikawa kwamba ushirika ni wa watu wajanja wajanja. Huwa inatuletea athari kubwa sana. Wale wakulima wakihisi kwamba kuna ujanja unafanyika, hawamalizii kuwa hukumu yetu, wanasubiri mpaka kwenye boksi la kura. Anakuja rais, mtu anamnyima kura kwa sababu tu korosho yake mwaka fulani alifanyiwa dhulma. Chama cha ushirika cha msingi au chama kikuu cha ushirika kilimdhulumu haki yake. Anayo risiti ya toka mwaka 2012. Watu walichukua korosho zake na risiti waliompa ni ya shilingi 1500, lakini mwisho wa siku hela aliyoipata ni shilingi 700. Huo ni mgogoro mkubwa sana. Kwa hivyo jitahidini sana kufanya kazi kwa uwazi, jitahidini sana kufanya kazi kwa ukweli, jitahidini sana kuzingatia maslahi ya wale mnao waongoza. Mmeelewa vizuri eh? Ili kujenga imani ya ushirika. Bila ushirika, kusema ukweli, kwa hali zetu sisi wa Tanzania tulio wengi, bado wakulima watanyonywa, bado wakulima watadhulumika. Wako watu baadhi yetu hata katika level zetu sisi inawezekana wanawaza kwamba ushirika hauna maana, lakini si kweli. Ushirika una maana kubwa sana, ndio silaha ya mnyonge. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, moja ya jambo kubwa tunalokwenda kulifanya katika mwaka huu ni kwenda kukopesha vifaa ama zana za kisasa za wavuvi. Nanyi wavuvi wa Lindi na Mtwara lazima mjiandae, mjiandae kwa utayari. Ziko boti zaidi ya 250 ambazo zitakwenda kukopeshwa. Msiache fursa hii. Fursa hii ni nzuri, ni adhimu, na hizi boti zitakwenda kuwa ni boti za kisasa ambazo lengo na dhamira yetu ni kuona kwamba kwa kipindi kirefu sana wavuvi wamekuwa wakifanya mavuvi ya kubahatisha, wanawinda. Lazima tutoke huko katika uwindaji, tunataka twende na dunia inavyokwenda, matumizi ya teknolojia. Chombo cha mvuvi kiwe na GPS, chombo cha mvuvi kiwe na uwezo wa kumwambia mvuvi leo ama kesho makundi ya samaki yanaweza kuwa mengi zaidi eneo gani. Rai yangu, pamoja na mipango mikubwa sana ya serikali tunayoendelea nayo ya kupima, kupanga ardhi yetu ili mkulima ajifahamu eneo lake na mfugaji afahamu eneo lake, lakini lazima tuelewe ya kwamba kulisha katika mashamba ya wakulima hiyo ni kosa la jinai. Haiwezekani mfugaji achukue ng'ombe au mifugo apeleke katika shamba la mkulima kwa makusudi. Kufanya hivyo ni kuvunja sheria, na kwa hivyo lazima sheria ichukue mkondo wake. Lakini nawahusieni sana viongozi wa ngazi za wilaya, wakuu wetu wa wilaya, viongozi wa ngazi za kata na mpaka vijiji, ni lazima kuwa na kamati zetu za maridhiano, na niziwe kamati ambazo zenye nguvu, na kila mara tuweze kuzipitia, kufanya nazo mikutano na kushirikiana nazo ili ziweze kuyamaliza majambo haya kwa mazungumzo, kwa kuwa wakulima na wafugaji wanategemeana. Tukiacha bila ya kuwa na maridhiano, ndio tunazidisha ufa, na tunapozidisha ufa, maana yake ni kwamba iko siku watu wanashikiana silaha na matokeo yake wanaumizana au kupotezeana maisha. Mkulima anamtegemea mfugaji na mfugaji anamtegemea mkulima. Lakini wakuu wa wilaya Na viongozi wenzetu mlioko katika ngazi za wilaya, kata na vijiji, rai yangu kwenu ni kuendelea kuwataka wafugaji wetu waweze kuvuna mifugo yao, wavune mifugo na nyama ziuzwe na maziwa yauzwe tena kwa bei nzuri. Kule vijijini nimeshuhudia mimi ninapokwenda kufanya ziara, wakulima wamekuwa wakilalamika bei ya nyama huko vijijini bado ni ghali sawa na mijini. Hali hii inasababisha wakulima wale na wananchi wengine walioko kule vijijini washindwe kuona thamani ya uwepo wa mifugo katika vijiji vyao. Ninawaombeni msione mambo haya hayawahusu. Kaeni na makundi ya wafugaji, tukae na makundi ya wakulima kwa pamoja kupitia kamati zetu hizi za maridhiano, na lazima tuwashawishi wafugaji wetu waweze kuvuna mifugo. Pawepo na utaratibu wa maridhiano ya pamoja, ambapo nyama isiwe tena ni jambo ambalo linapatikana siku za sikukuu tu peke yake.